Geita.
Waheshimiwa waandishi wa habari, walio wa vyombo vya habari na waandishi waandamizi wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, tushawakaribisha kwenye ukumbi huu. Kwa mara nyingine karibuni sana. Mbele yetu ni Mheshimiwa Rais mtarajiwa, Rais wa Tanzania, Mheshimiwa Tundu Lissu, na yuko tayari kuzungumza na sisi. Baada ya utangulizi wake, tutakuwa na fursa ya kuuliza maswali kadhaa. Naomba tuwe brief kadri inavyowezekana, na kama nilivyowaambia tuna safari ndefu kwenda Ukerewe. Mheshimiwa Rais, waandishi wa habari uko tayari? Karibu sana.
Shukran. Habari za asubuhi. Nawashukuru kwa kuja kwenye mkutano huu kwa licha ya taarifa kuwa fupi nadhani. Nafikiri nianze kwa kutoa summary ya kazi ambayo tumeifanya tangu tulipoanza raundi ya pili ya kampeni hii. Mtakumbuka kwamba raundi ya kwanza tulifanya mikutano mikubwa ya uzinduzi wa kikanda katika kanda 10 za nchi yetu, na hiyo raundi ilimalizika mwanzoni mwa mwezi huu tarehe 31 nafikiri ilikuwa. Tangu raundi ya pili hii imeanza, tumeshafanya mikutano katika mikoa 12 ikiwemo Pwani, Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma, Kagera, kwenda Geita, na sasa tuko jana tumefanya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tumefanya mikoa ni 11 au 12 there about, tutafanya hesabu. Na leo tunaenda Ukerewe, tunaingia mkoa wa Mara. Na tutamalizia raundi hii ya pili tarehe 30 kwa kufanya katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Tumefanya mikutano mingi sana, mingi sana. Nikiwapa mfano tu wa hizi siku tatu ambazo zimeishia jana, tumefanya mikutano 18 katika 20, sio 18. Kwa sababu siku tulipoondoka Kagera tulifanya mikutano 8. Mikutano 8 kwa kutumia magari ni kazi hujawahi kuona. Lakini tulifanya mikutano 8 iliyoishia Katoro, Geita. Kwenye mkoa wa Geita tumefanya mikutano siku iliyofuata tulifanya mikutano mitatu, na jana peke yake tumefanya mikutano 7. Kwa hiyo katika hizi siku tatu ambazo zimetuleta mpaka leo tumefanya jumla ya mikutano ya hadhara 20. Ni kazi kubwa sana. Tunajaribu kutekeleza ratiba iliyokuwa ifanyike kwa helikopta. Tumeambiwa pilot wetu ni mzee sana, akiwa na miaka 55. Kwa hiyo tunatekeleza hiyo ratiba kwa magari, na pamoja na hivyo tunaweza kufanya mikutano 20 katika siku tatu. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana. Mikutano ambayo tumefanya imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kila siku tunavunja rekodi, kila tunakoenda tunavunja rekodi. Jana Nyamagana imevunja rekodi ya juzi ya Geita. Rekodi ya Geita ilivunja rekodi ya Katoro, ya Katoro ilivunja ya Bukoba, ya Bukoba ilivunja ya Tunduma, ya Tunduma ilivunja ya Mbeya. Yaani imekuwa ni wiki ya kuvunja, ni raundi ya pili ya kuvunja records everywhere. Mikutano mikubwa sana. Na tofauti na mikutano ya John Pombe Magufuli na chama chake, sisi watu wetu wanakuja bila kubebwa kwenye matela ya matrekta, bila kubebwa kwenye malori, bila kubebwa kwenye mabasi, bila kupewa shilingi 5,000 5,000, bila watoto wa shule kufungwa na watoto kulazimishwa kwenda kwenye mikutano ile, watumishi wa serikali kufunga maofisi na kulazimishwa kwenda kwenye mikutano ya Magufuli. Mikutano yetu watu wanakuja kwa hiari yao, na licha ya kuto kutangazwa katika vyombo vya habari, especially vituo vya televisheni na redio na magazeti, mikutano yetu tunatangaza. Kwa hiyo
Labda kupambana, yani tusiwe katika ule ukoloni mamboleo, wanarudi tena kutawala kiuchumi.
Tuweze kutoka swali matatu tuendelee kujibu au matatu tayari tutaona kama kurudia.
Mimi naitwa Peter Karamba, naandikia kampuni ya Mwananchi Communications.
Peter Salama. Yes.
Nitakuwa na maswali mawili.
Yes.
Swali la kwanza, katika mikutano yako umesikika ukisema kwamba hata kama hutashinda, lakini mfumo wa utawala utakuwa umebadilika. Hivi hapa huo unamaanisha nini? Hilo la kwanza.
Hata
Huo unamaanisha nini? Utabadilikaje?
umenikosea. Sijawahi kusema nisiposhinda utawala, mfumo wa utawala utabadilika. Nimesema tukishinda tunabadilisha mfumo wa utawala.
Je, okay, fine.
Been very clear.
I'm sorry for that. Swali la pili.
La kwanza ni nimekwambia hiyo unayosema wewe kwamba hata nisiposhinda, nimekwambia nikishinda ndio tutabadilisha mfumo wa utawala.
Ndio, nimeshaachana nalo.
Aha, bado uliza la kwanza.
Nimeshaachana nalo. Yes. Swali langu la pili. Kati ya ahadi ambazo umekuwa ukizitoa ni kulipa fidia kwa wananchi ambao aidha nyumba zao zilivunjwa bila kulipa fidia, watumishi walioondolewa kazini isivyo halali, Watanzania waliojikuta kushtakiwa kwa kesi ambazo unasema ni za uonevu. Na kwa misingi hiyo hii inaonekana ni fedha nyingi sana zinahitajika. Kama Chadema mkishinda, fedha hizo mtazitoa wapi katika taifa ambalo mfumo wake wa uchumi na biashara mnasema imeyumba kiasi kwamba baadhi ya biashara zimefungwa na wananchi uwezo wao kiuchumi pia umepungua? Hizi fedha zitatoka wapi?
Nashukuru na mkono wa mwanamke, kama kuna mdada, karibu Richard.
Asante sana mheshimiwa.
Jitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Richard Makore, ni Chief Bureau wa Nipashe kanda ya Ziwa. Mimi na maswali mawili. La kwanza, kuna dhana inaendelea, wanasema unatumika na mabeberu, kwamba mabeberu yanakutumia kwa ajili ya kuvuruga nchi. Sasa nataka kufahamu ufafanuzi wako, tafsiri ya mabeberu manake ni nini? Lakini swali la pili, katika historia ya nchi tumeona tangu mwaka 95 alikuwepo mtu anaitwa Mrema, alikuwa na watu wengi sana kwenye mikutano, na wakati fulani wanasukuma gari, na wakati fulani Nyerere alikusema akasema kama mtu anataka kusukumwa mwache asukumwe. Lakini kaja Dr. Slaa akawa na watu wengi sana kwenye mikutano yake, lakini akaja Lowassa akawa na watu wengi sana kwenye mikutano, na umekuja wewe unajaza watu wengi sana, lakini chama hakikuwahi kushinda. Je, unadhani mmefanya utafiti kubaini ule wingi wa watu ambao mnakuwa nao kwenye mikutano? Je, wamejiandikisha kupiga kura ama ni mashabiki tu wanakuja wanajaza mikutano then alafu siku ya kupiga kura hawaonekani? Sasa.
Tunashukuru kwa round hiyo, naomba hiyo Rais kujibu ya kwanza.
Asante. Swali la Moses Matthew juu ya tumejikomboa lakini kuna ukoloni mamboleo. Haya maneno ya ukombozi ukoloni mamboleo, ubeberu, Na maneno ya aina hiyo yalikuwa maneno ya wapigania uhuru, ya waliokuwa wanataka tuondokane na ukoloni wa wazungu. Ni maneno ya pengine maneno ya wanaofuata mfumo wa kijamaa, kina Nyerere, kina Nkrumah na watu wa aina hiyo. Leo ukizungumza ukoloni mamboleo una maana gani hasa katika uchumi wa dunia ambao ni interconnected kiasi hiki, katika uchumi wa dunia ambao umefungamana kiasi hicho? Unapozungumza ukoloni mamboleo una maana gani? Je, wawekezaji kuwekeza katika uchumi wetu, katika sekta mbalimbali za uchumi, je, huo ndio ukoloni mamboleo? Kama huo ndio ukoloni mamboleo, hivi nyinyi mnaweza mkaishi bila uwekezaji na bila kufanya biashara na nchi zilizoendelea? Inawezekana? Katika Tanzania hii ya leo tukachimba madini sisi wenyewe, tukachimba gesi sisi wenyewe, tukafanya biashara zote sisi tunazofanya, tukala korosho yetu sisi wenyewe, tukanywa kahawa yetu sisi wenyewe. Inawezekana? Tukala samaki wote tunaovua sisi wenyewe, tusifanye biashara na nchi zilizoendelea. Tunapozungumza ukoloni mamboleo katika mazingira halisi ya dunia ya leo, haya ni maneno yasiyokuwa na maana yoyote tena. Tena hao tunaowaita wakoloni mamboleo, ukitembea nchi hii, na mimi nimeitembea kweli, umeme unatumika, nimeona kwenye nani huko wapi, Geita, juzi Geita, umeme vijijini Sengerema, Buchosa, Geita vijijini, umeme ule unakuta mabango makubwa yanasema mradi huu ni kwa msaada wa wananchi wa Marekani. Barabara ya kutoka Tunduma ya lami mpaka karibu wapi Mpanda, kwa msaada wa watu wa Marekani. Ukienda kule bonde la wapi la Kilombero, wanajenga barabara sasa hivi kwa msaada wa serikali ya Uingereza, UK Aid. Nyie, hii nchi inategemea misaada ya hao wanaoitwa mabeberu. Bila wao hatuendi. Bila wao hatuendi. Bila hela za hao wanaoitwa mabeberu hamjengi SGR. SGR ni mikopo ya mabenki ya kwao. Bila wakiondoa hela yao umeme hakuna vijijini. Sasa tunakaa tunatumia maneno makubwa makubwa ya kutishatisha watu ambayo hayana maana yoyote. Wanashikilia madini yetu, aliyewapa sio Tundu Lissu, anashikilia kwa sababu hamwezi kuyachimba wenyewe, na wanaosema hatuwezi kuyachimba wenyewe kina Mkapa tangu miaka ya 90. Mnanipata? Wanashikilia mfumo wetu wa fedha ni kwa sababu katika mfaleo wa kifedha, mfumo wa fedha wa kidunia unashikiliwa na wao na nchi tajiri, na hatuwezi tukaishi dakika moja tukiondolewa kwenye huo mfumo wa Ambacho dunia inakihitaji ambayo haiwezi kukipata mahali pengine katika nchi zingine? Mimi sijakiona bado. Utalii ni mkubwa kwenye nchi zao kuliko hapa. They can very well do without your Ngorongoro and Serengeti and they will be just fine. Kwa hiyo tuachane na haya maneno yasiyokuwa na maana haya kutisha tisha wajinga wasiojua. Tunahitaji mahusiano mema na dunia, na effect ya kuwa na hivi misimamo vya kijinga hivi tumeiona katika hii miaka 5. Tuko isolated, nchi imekuwa isolated, na ndio maana uchumi unaumia. Wawekezaji hawataki kuja katika nchi ambayo inashika pesa za watu kirejareja namna hii, shika mali za watu, hakuna utawala wa sheria, hakuna haki, hakuna nani anataka kuja kuwekeza. Kwa hiyo sisi tutakachofanya, Bwana Mathew, ukafunguliwa.
Ni hii. Bila hawa haya yanayokuja katika mikutano yetu, tunajuaje kama wamejiandikisha au hawajajiandikisha? Jibu rahisi ni hapana, hatujui, kwa sababu hatuwaulizi.
Sasa tuna organization. Sasa tuna organization. Hatukuwa na organization 95, hatukuwa na organization ya kutosha 2010, hatukuwa na organization ya kutosha 2015. 2020 Nitaruhusu maswali matatu.
Na uhalisia huo. Na pili, tumeona utofauti uliopo kati ya miaka iliyopita Chadema na matangazo ya wagombea, lakini mwaka huu hayaonekani. Tatizo nini?
Tatizo pesa.
Naitwa Sara Onesmo, ni mwandishi wa habari wa Clouds Mwanza. Swali langu ni Onesmo.
Sara Sara Onesmo. Unafanyia wapi?
Clouds.
Mawili ya mwisho.
Mimi naitwa Nashon Kennedy.
Na Nashon Kennedy.
Nashon Kennedy, natoka Habari Leo na nafanya analysis za kiuchumi. Ni mheshimiwa Habari Leo.
Unatoka kutoka Habari Leo?
Mheshimiwa, tumeona watu wengi sana wanapokuja kwenye mikutano yao.
Yes.
Matarajio yao ni kukidhi kiu ya changamoto wanazokumbana nazo.
Yes.
Kama Chadema mkipata madaraka, mtafanyaje kuimplement changamoto hizo walizonazo? Maana mtu anapotembea all the way kilomita hizo anakuja kwenye mkutano, ina maana ana dhamira na matarajio makubwa kutoka Chadema. Hilo la kwanza. La pili, kuna hili swala la neocolonialism. Neocolonialism is a strike to colonial rule.
Is that?
Is a strike to colonial rule.
What do you mean by a strike to colonial rule, my brother?
Ya ni ukoloni mamboleo ambao tunaupata kama nchi, lakini una benefit.